Karibu tena katika sehemu ya 9 tukiwa tuko na bikira yake bibi harusi. Na kama nakumbuka vizuri, katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Kingarame akiwa yupo katika viwanja vya kiwanda cha majani ya chai akiwa ameshamteketeza yule mlinzi wa pale na tayari alikuwa anaenda kufanya mchakato wa kuweza kumvamia Edgar katika kile kibanda alichoelekezwa na mlinzi wake kuwa alikuwa amewafungia wakina Edgar pale ndani. Lakini ngoja kwanza, kuna kitu najaribu kukumbuka hapa. Kumbuka kabla huyu mlinzi hajawafungia wakina Edgar ndani ya kibanda, alitoka na kutaka kwenda kumuita manager, na baadaye akatoka akataka kwenda kufanyaje? Kuchukua kufuli, na alivyokuja alifunga kimya kimya kwa kunyata ili wakina Edgar wasimsikie. Nina wasiwasi inawezekana kuwa dakika zile alivyoondoka Edgar alikuwa ameshausoma mchezo na akaweza kuchomoka na Mona Lisa. Sina uhakika sana, najaribu kufikiria. Lakini kumbuka wakati tunasogelea kwenda kulifungua kufuli lile, tayari Kisona alikuwa ameshamweka kwenye target bwana Kingarame, na kwamba akifanya upuuzi wowote basi kitakachomkuta ndio nitakachowasimulia katika sehemu hii hapa ya 9 ya Bikira ya Bibi Harusi. Twende pamoja. Nikukumbushe tu kwamba mtunzi ni Edgar Mbogo. 0717924403 ndo namba anayopatikana huyu jamaa. Lakini hapa Simulizi Mix itabidi unacheki kupitia 0677062012. Kumbuka mimi ni Director Oed na hii ni Bikira ya Bibi Harusi sehemu ya 9. Kwa umakini mkubwa sana yule askari wa jeshi la polisi akafungua mlango wa chumba kile kilichokuwa kimejaa giza. Japo wote walishtuka, lakini hakuna kitu chochote kilichotokea wala hawakuweza kuona chochote kutokana na giza nene. Kisona akatabasamu na kuonyesha wenzie ishara ya kushusha silaha chini, huku akimwona Kingarame akimwonyesha ishara ya Okororo ambaye aliingia kwenye gari na kuchukua tochi akimletea Kingarame ambaye aliwasha na kumpatia yule askari aliyefungua kibanda, ambaye wakina Kisona walimuona jinsi alivyokuwa anatetemeka huku akianza kumulika ndani ya kile kibanda. Hakuna mtu afande. Ilisikika waziwazi sauti iliyotoka kwa yule askari ikifuatiwa na Kingarame aliyekimbilia ndani ya kile kibanda huku akipola tochi kutoka yule askari akiongozana na askari wawili. Kisona na wenzake wakaona kina Kingarame wakitoka nje ya kile kibanda huku amebeba SMG, inaonyesha kuwa walikuta mle ndani. Ingieni kwenye gari haraka sana, tumepishana nao njiani, alisema Kingarame huku akiingia kwenye gari sambamba na askari wake. Kisha haikuchukua sekunde 5 gari kuondoka, tena liliondoka kwa spidi kali sana. Mnajua na wao wapi pale? Hebu ingieni kwenye gari haraka, alisema Kisona mara tu baada ya gari la kina Kingarame kutokomea mbali, na wao wakaingia kwenye gari lao na kuondoka kama walivyokuwa wamekuja, yani bila kuwasha taa. Japokuwa safari waliachana kama mita 400 wakina Kingarame wakiwa mbele. Lazima atakuwa ameondoka na ile gari tulilopishana nalo wakati tunakuja, alisema Kingarame huku Okororo anakanyaga mafuta kwa spidi kali sana. Unadhani wanawahi wapi hawa? Aliuliza baba Edgar. Watakuwa wamesema ambao wameenda kina Edgar. Si unajua kwamba hawa nao ni polisi wapelelezi? Alisema Kisona huku mzee Mbogo akiendelea kukanyaga mafuta, hakutaka awapoteze watu hawa hata kidogo. Msafara wa magari mawili kutoka kiwanda cha majani ya chai ulisimama mbele ya geti kubwa sana lenye uzio wa ukuta mkubwa na tofali, Land Rover likiwa mbele na gari kubwa likiwa nyuma. Hapo Edgar akashuka haraka sana kutoka nyuma ya gari hili lilokuwa limebeba marobota ya majani ya chai na kukinga mikono yake kama vile anapokea mzigo fulani hivi. Hapo Mona Lisa akajirusha na Edgar akamdaka na kumweka chini, kisha wote wawili wakiwa na vibegi vyao wakaondoka eneo lile na kuacha magari yale yakifunguliwa mageti na kuingia ndani ya uzio mkubwa wa ukuta. Edgar, leo nataka nikuambie ukweli kutoka ndani ya moyo wangu, alisema Mona Lisa baada ya kuwa wametembea kama mita kadhaa kutoka pale, wakipita mtaa mmoja kutokea mita za karibu na barabara ambapo walianza kuona watu wengi sana na maduka mengi. Jambo gani Mona? Mbona mimi nimeshakubali matokeo? Alisema Edgar huku akitazama tangazo moja kati ya mengi yaliyokuwa yamebandikwa kwenye kuta za nguzo za umeme, na Mona Lisa naye akaona alichokuwa anakitazama Edgar lilikuwa ni tangazo la kutafutwa kwa Edgar. Ina maana mpaka kuna tafutwa? Inabidi nifanye jambo moja haraka sana. Ikiwezekana tupige simu Songea tuombe msaada, alisema Edgar aliyeona kuwa hii kazi bado ni ngumu kwake. Hebu turudi kwanza nyuma lisali moja lililopita, wakati yule mlinzi alipokwenda kuwachukulia maji ili waweze kula wali na maharage.
Wakati mlinzi alipotoka na wao wakiwa ndani ya kile kibanda kilichokuwa kimerudishiwa mlango, ulisikia mungurumo wa gari ukija na kusimama nje ya kibanda. Hapo Edgar akafungua ule mlango na kuchungulia kule nje, akaliona lile gari na pia akasikia mmoja wa watu aliyokuwepo ndani ya ile gari akimuulizia meneja ili waondoke zao kuwahi mjini. Akataka kumweleza mlinzi aombe lift, lakini akamwona mlinzi anawahi kwenda kumuita meneja. Hapo Edgar akatazama nyuma ya gari, hakukuwa na mtu hata mmoja. Mona, njoo haraka, njoo haraka, alisema Edgar, na Mona Lisa akainuka na kumfuata Edgar pale mlangoni, wote wakiwa na mabegi yao. SMG alikuwa ameiacha mle ndani. Sasa tunaenda mjini, inabidi tuwahi kupanda ile gari, alisema Edgar huku anarudishia mlango kama alivyofanya yule mlinzi. Kisha haraka sana akamshika Mona na kumvuta kuelekea kwenye gari kubwa, na baada ya kufika tu Edgar akamshika kiunoni Mona Lisa na kumpa lifti ya kupalamia kwenye bodi la gari lile, kisha akafuatia yeye mwenyewe, na sekunde chache wakaanza safari kuelekea mjini. Edgar, yule alinipatia ule mkanda wa video alisema nimpatie mwanajeshi mmoja hivi anaitwa Kisona. Sasa tutampataje? Aliuliza Mona Lisa ambaye hakuwa anamjua mtu huyo. Mimi namfahamu na yeye ananifahamu, alijibu Edgar huku safari inaendelea, huku akishuhudia kulikosa gari moja ambalo baada ya kupishana nalo waligundua kuwa ni gari la polisi. Yule mshenzi hakutaka wenzake watuone kwa sababu alikuwa ameambiwa kwamba taarifu polisi kama tukija huku, alisema Edgar huku safari ikiendelea. Huku upande Mona Lisa moyo wake ulitamani kumwambia jambo Edgar, lakini hakujua aanzie wapi, sababu tayari alishalikoloka kumwambia Edgar kuwa tayari ana mchumba, na ndio kitu kilichoendelea kumtesa hata wakati huu wanaelekea katikati ya mji ili wakatafute sehemu ya kupiga simu wasalimiane na wazazi wao huko Songea. Inabidi tupate nguo zitakazoficha sura zetu tusifahamike, alishauri Edgar ambaye ndio alitakiwa afiche sura yake isifahamike. Kwa kuwa wewe hawakujui, inabidi uende kununulia nguo, alisema Edgar huku akimpatia fedha Mona Lisa ambaye alikatana kumwambia yeye pia alikuwa na fedha za kutosha zitakazoweza kuwasaidia. Mona Lisa alisogea kwenye banda moja la kuuzia nguo za mitumba na kuanza kuchagua nguo zitakazomfaa yeye na Edgar ili wasiweze kutambuliwa na mtu yoyote. Dakika chache baadaye Mona Lisa akarudi na nguo mkononi ambazo walitumia dakika chache kuvaa na kuelekea upande wa stendi ambako waliona matangazo mengi sana njiani ya kutafutwa kwa Edgar. Baada ya kutembea tembea pale mtaani kwa dakika kadhaa wakitafuta sehemu ya kupiga simu wakafanikiwa, hivyo wakalipia dakika moja moja na kukaa kwenye vizimba vya kupigia simu, kila mmoja akipiga kwao, na baada ya dakika moja wote wakatoka nje kabisa ya pale. Vipi, umepata wazazi wako? Aliuliza Edgar huku akitazama huku na huku. Hawapo nyumbani, nimeongea na dada wa kazi na amesema kwamba wameenda kunitafuta, alijibu Mona Lisa akionyesha kutokujali. Vipi wewe, umeongea na wazazi wako? Aliuliza Mona Lisa huku Edgar akiendelea kutazama huku na huku. Nimeongea na mama, amefurahi mpaka analia, na amesema baba kwamba yuko Njombe na wakina Kisona wanatafuta sisi. Taarifa hii ni kama ilimpendeza sana Mona Lisa ambaye alitabasamu na kushika mkono wa Edgar, ambaye sasa alikuwa anatazama upande wa mashariki wa mji wa Njombe, akitazama bango kubwa lililoonekana upande huo likiwa juu ya ghorofa tatu. Sasa Edi, tutalala wapi? Aliuliza Mona Lisa huku akijichekesha. Serena Hotel, napajua pale vyumba ni 5,000 tu, tuliwahi kulala siku moja wakati naenda Songea, alisema Edgar, kisha wakaanza kutembea taratibu kuelekea kule lilikoonekana bango la Serena Hotel. Lakini bora tungekula kwanza alafu ndo tuende kulala, alisema Mona Lisa, na Edgar akaunga mkono, wakatafuta kwenye vibanda vya vantilie ili wapate chakula. Kumbe wakati huo tayari makamanda wa polisi na wanidhamu wao walishafika kule porini kwenye kambi ya muda na kuwafolenisha maskali wote na kuwajulisha kuwa kuna sehemu wanatakiwa kuelekea usiku ule ule ambao ni kiwanda cha majani ya chai. Lakini kilichowakatisha tamaa ni ile kuambiwa kuwa kiwanda cha chai kipo sehemu nyingine na sio huko waliko wao. Hivyo ikaamuliwa waingie kwenye magari tayari kuondoka zao kuelekea kwenye kiwanda cha chai. Dakika chache baadaye magari yalikuwa njiani yakielekea barabara kuu ili wapite ile njia ya kwenda kiwanda cha majani ya chai. Dakika 15 baadaye msafara wa makamanda wa askari tayari ulikuwa umesha ikamata barabara ya rami na ukiwa unakaribia njia panda ya kiwanda mita kama 400 hivi mbele yao, wakaliona gari linatokea kwenye ile njia waliokuwa wanatarajia kuingia na kukata kona kushoto kuelekea Njombe, na haikuwa vigumu kugundua kuwa ni gari la polisi wenzao na moja kwa moja atakuwa ni Kingarame. Na RPC akatoa amri kuwa msafara ulifuate gari la mbele yao pasipo kujua kuwa kuna gari jingine la jeshi la ulinzi lililokuwa limejibanza kuwasubiri wapite kwanza. Sergeant Kibabu na Corporal Lusinde walikuwa ndani ya magari mawili tofauti, nao wakijiuliza kulikuwa na jambo gani kubwa lililowafanya makamanda kuwasomba usiku usiku, na sasa wamebadili kuelekea mjini ni baada ya kuliona gari la wenzao likiwa mbele yao. Na wao waligundua mara moja kuwa gari lilokuwa linafuatiliwa ni la bosi wao Kingarame. Kingarame nayo sio mjinga, tayari alikuwa ameshaona magari yanayomfuatilia. Hebu punguza mwendo, alisema Kingarame, na Okororo akafanya hivyo mpaka magari ya wenzao yalipowakuta na kuwapa ishara ya kusimama. Kisha SSP Kingarame akaitwa na wakuu wenzake wakajitenga pembeni kuanza kikao kifupi pembeni ya barabara. SSP Kingarame, unaweza kutuambia kwenye kiwanda cha chai ulifuata nini? Aliuliza RPC Luvuma kwa sauti kavu na ya chini, hawakutaka wale askari wadogo wasikie maongezi yao. Ni kama Kingarame alishaandaa jibu. Nilipata taarifa ya kuwepo jambazi Edgar kule kiwandani. Vipi, kwani kuna tatizo? Aliuliza Kingarame akijifanya kushangaa jinsi RPC Linga alivyohoji juu ya utendaji kazi wake. Ilihitaji kiasi gani cha fedha kutujulisha? Aliuliza RPC Luvuma kwa sauti ile ile ya chini. Ilikuwa lazima nifanye hivyo sababu nimeona kuwepo kwa dalili za askari wenu baadhi kufichua siri zetu kwa majambazi. Hivyo nikaamua kufanya shambulio la kushtukiza. Lilikuwa ni jibu zuri sana la kueleweka kutoka kwa Kingarame. Makamanda wakatazamana na kubaliana kwa kichwa kabla RPC Linga hajauliza swali. Na huko kiwandani mmekutaje? Hapo Kingarame akaona itakuwa ni vyema akitoa jibu la kueleweka, maana hakuwa na ujanja ili kupata msaada wa kumsaka Edgar na wenzake pale mjini. Tena hizi mbio nilikuwa nawe kuja kuwapa taarifa hii, sababu tukichelewa tu majambazi hawa wanahamia mjini, sababu wametoroka kule polini na gari la mizigo. Aliongea Kingarame, na wakati huo kina Kisona na wenzake walikuwa wanapita eneo lile na kusimamisha gari lao baada ya kuwaona makamanda wa polisi na kuwasalimia kwa mbali, kisha wakaondoka zao. Kwa taarifa ya Kingarame, makamanda wakasahau kuuliza kuhusu Erisha, wakakimbilia kwenye magari yao huku wakigawana maeneo. OCFFU wa Iringa alibakia upande wa kaskazini, yani upande wa Makambako, huku OCFFU akienda kuzuia upande wa kusini, yani njia ya kwenda Songea. RCO Iringa alibaki katikati ya mji akifanya patrol kwenye barabara kuu, huku OCCID Iringa akitembea uchochoroni karibu na stendi, wakati OCCID wa Ruvuma akijiunga na makamanda wakuu, yani ma RPC wote wawili na RCO Kingarame kulitafuta gari walilopanda akina Edgar, yani lile la kiwanda cha chai. Kila kamanda akiwa na askari wa kutosha, huku Kibabu akiwa na OCCID Iringa na Corporal Lusinde akiwa na RCO Iringa. Kila mmoja pamoja na askari wengine waliofahamu umuhimu wa kuwapata wakina Edgar na kuchukua ushahidi kabla haujamfikia mtu mwingine. Walikuwa wamejichanganya katika makundi mbalimbali ili kuhakikisha wakina Edgar wanapoteza maisha mara tu watakapoonekana, na ushahidi wa video tape unapatikana haraka kabla haujawafikia wenzao ambao wanaweza kusababisha mtafaruku wa wao kuingia jela. Zilitumika dakika 11 kila mmoja kukaa kwenye nafasi yake, huku wakina Kingarame wakifika kwenye ghala kuu la kiwanda cha majani ya chai, ambapo walikuta gari walilolifikiria kwamba limebeba kina Edgar likiwa limeshaingia ndani, lakini haikuwa sababu yao kushindwa kujua chochote, maana walifanikiwa kuona nyayo za watu walioonekana kushuka kutoka kwenye gari moja ya magari hayo mawili yaliyokuwa yanatoka kiwandani, japo meneja na wafanyakazi wake walikataa kuwaona watu hao. Sasa basi, wakiwa na uhakika kuwa wawili hawa wapo hapa hapa mjini, makamanda walitawanyika na askari wao wakiingia mtaani kuwasaka watu hawa walioamini kuwa ni majambazi. Huku nako Serena Hoteli, Mama Monalisa akiwa pamoja na wenzake wakiendelea kunywa pombe, alijitahidi kuzuia hasira na chuki aliyoijaza moyoni mwake juu ya mke wake mtarajiwa Erasto, ambaye alishamgundua kuwa kijana huyu ni mwingi wa habari. Hakika mume wake Baba Monalisa alifanya kazi ngumu sana kumtuliza mke wake. Lakini kama vile haitoshi, akamwona kijana Erasto anainuka na kuelekea ndani ya jengo la hoteli akitanguliwa na dada mhudumu, sijui kwa ajili ya pombe. Wazazi wa Erasto walionekana wakitazama na kunyezana, wakimalizia na kicheko cha chini chini na kuzidi kumjaza hasira Mama Monalisa, ambaye hawakujua kuwa ameshagundua mchezo wao mchafu na kijana wao. Hakika uvumilivu ulimshinda Mama Monalisa, ambaye ile anataka tu kuanza kuongea rohoni, mara wakasikia, "Samahani jamani, heti kati yenu kuna mtu anaitwa Mama Mona?"
Wote wakashtuka na kumtazama mwongeaji aliyekuwa ni mhudumu pale mapokezi. Ni mimi hapa, kuna nini? Alijitambulisha Mama Mona huku akimkodolea macho ya ulevi yule dada mhudumu wa mapokezi. Kuna simu yako kutoka Songea, alisema yule mhudumu, na hapo ni kama alijua anachoitiwa kwenye simu, maana alichomoka mbio mbio akifuatiwa na mume wake, wakiwaacha baba na mama Erasto na dereva wake wakiwasindikiza kwa macho, wakikimbia mpaka mapokezi ambako walikuta mkono wa simu bado umewekwa pembeni. Mama Monalisa ndo wa kwanza kuinyakua na kuiweka sikioni. Aro, nani? Mona? Aliuliza Mama Monalisa kwa shauku ya kilevi kweli kweli. Hapana mama, ni mimi. Dada Mona amepiga simu na anasema kwamba yupo Njombe. Hakika ni kama huyu mama alishikwa na wazimu, maana alikurupuka na kumtazama mume wake huku akiuacha mkono wa simu, kisha akamrukia mume wake na kumkumbatia. Mona amepiga simu. Twende, twende tukamchukue, alisema Mona kwa sauti kubwa sana, sauti ambayo iliwashangaza karibu wote eneo lile. Sauti iliyomtumbulisha macho mume wake. Kisha baba Mona akamwona mke wake anatoka nje mbio mbio, na yeye aliunga kumfuata mke wake huko wanakoenda kumchukua Monalisa. Hata alipopita eneo la vinywaji wakaona wakina Misago wakiliunga na kuwafuata mbio mbio. Biba Mona, kuna nini? Aliuliza Misago, huku dereva na mke wake wakijiunga na wawili hao ambao walikuwa wanaongoza kuelekea upande wa barabarani. Mona amepiga simu, tunamfuata, alijibu mzee Anderson huku anazidi kupandisha kuelekea barabara kuu, na wakati huo huo walipishana na gari la jeshi ambalo lilikuwa linashuka kuelekea hotelini. Mbogo, hebu simamisha gari, hao ni wazao ule binti na pengine wana taarifa muhimu, alisema Kisona ambaye aliweza kuwatambua licha ya kuwepo giza. Na hapo hapo mzee Mbogo akaliweka gari pembeni nusu agonge watu wawili waliokuwa wanatelemka kuelekea kule Serena Hotel, huku wakishikana mikono. Na mara tu baada ya kusimamisha gari wote wakashuka huku wakiloki milango ya gari lao na kukimbilia kwa kina baba Monalisa ambao walifika barabarani na kusimama ni kama walikuwa wanatafuta mtu au kitu, maana walionekana kutazama huku na huku. Sasa mwana mwenyewe yupo wapi? Hapo ndipo akina Kisona alipogundua kilichowaleta wanafamilia hao huku barabarani. Mbogo, uliona tulipishana nao pale chini? Aliuliza Kisona huku anageuka haraka na kutazama chini, yani walikotoka. Sijui anakimbilia nini mpaka wanataka kutugonga na mgali wao, aliuliza mmoja kati ya wale watu wawili walionusurika kugongwa na gari la jeshi ambaye alikuwa ni wa kike. Lakini ile gari la jeshi na walioshuka pale wanajeshi wanakimbilia kwa wale raia, sijui wana nini, alijibu yule mwingine, lakini ilikuwa ni sauti ya kiume huku anakata kona kuelekea kwenye jengo la Serena Hotel. Sikia Mona, wewe nenda kachukue chumba alafu mimi nazungukia kwa nyuma, alisema kijana mmoja mwenye sauti ya kiume. Kisha yule Monalisa akaongoza ndani ya jengo kubwa la hoteli akiwapita watu waliokuwa katika mijadala ambayo binti huyu hakuizingatia, akaingia moja kwa moja ndani ya hoteli na kulipia chumba. Wakati polisi wakiwa katika pirikapirika ya kumsaka Edgar, mara kundi la RCO Iringa lililokuwa linafanya patrol barabara kuu wakaona wananchi kadhaa wakiwa pale barabarani, wakasogeza magari yao haraka sana karibu na wale wananchi waliokuwa wanashanga-shanga pale barabarani. Wanashanga-shanga nini hawa? Nyinyi mnafanya nini hapa? Aliuliza askari mmoja ambaye aliluka kutoka kwenye gari na kutua karibu na mke wa Anderson. Tayari Kisona alishamshika yule askari mwenye sifa na kumfiatua mguu akimpora silaha kabla hajafika chini kabisa, akamsimamisha na kuwa ameshampiga nambari 7, yani kabali, yani roba, kwenye shingo ya yule askari aliyeonekana kuwa kimbelembele. Naitwa Mike, alijibu yule askari huku akihangaika kujipapatua kutoka kwa Kisona. Bwana Kisona, unashindwa kumtambua kwamba ni askari wa polisi? Aliuliza RCO Iringa huku anashuka kutoka kwenye gari. SSP, uone kwamba huyo askari amekosa nidhamu, ameshindwa kutambua uwepo wangu hapa? Aliuliza Kisona huku akimwacha yule askari anayejiita Mike, ni mmoja kati ya askari walioshiriki kutoka mwanzo wa operesheni ya kifo mkononi. Hapo RCO Iringa akashindwa la kusema na kumtazama askari yule. Uwe makini wakati mwingine, alisema RCO. Na wakati huo huo magari ya kina Kengarame na makamanda wengine wakuu walikuwa wanatokea pale walipo. Kisona akamrudishia silaha yake Mike. Vipi jamani, kuna lolote mmeligundua? Aliuliza RPC Luvuma mara baada ya yeye na makamanda wenzake kushuka kutoka kwenye magari yao. Mke wangu amepigiwa simu na mfanyakazi wa nyumbani kwetu Songea na anasema kwamba Monalisa amepiga simu kule nyumbani ya kuwa yupo hapa Njombe, alieleza Baba Mona. Na hapo makamanda wakatazamana huku Kengarame akihisi mambo karibu yanaharibika. Vipi, huyu binti yenu alisema kwamba ameshaachiwa na mtekaji au ameeleza kwamba watekaji wenu wanataka nini? Aliuliza RPC Linga kwa shauku sana.
Hapana, amesema kwamba ameambiwa tunamwona kwamba yupo hapa Njombe. Safari alisema Mona. Okay, wote shukeni kwenye magari na kusambaa mitaa yote hapa mjini. Hakikisheni kabla jua lijachomoza tuwe tumeshampata Mona Lisa na kuwakamata majambazi wote, alisema RPC Ringa. Kisha makamanda wenzake na askari wakatawanyika, huku mara pale akibakia RPC Ringa na RPC Ruvuma na baadhi ya askari polisi. Pia alibakia Kisona na askari wake na wakina mzee Anderson Misago pamoja na dereva na wake zao, yaani Mama Mona Lisa na Mama Erasto, huku magari kadhaa ya polisi na madereva wake yakionekana mara pale yakisubiri majukumu. Katika mgawanyo huu Kingarame aliondoka na askari kadhaa na safari akiwa na Mike ambaye alitoka kupatwa na misukosuko muda mchache uliopita. Pia Kingarame alikuwa na askari wengine, wengi wao wakiwa ni wale aliyokuja nao yeye mwenyewe. Lazima inahakikishwe mshenzi na mpata usiku huu kabla hajapatikana na mtu mwingine, alisema Kingarame, huku akiendelea kuingia kwenye chochoro za mitaa ya mji wa Njombe sambamba na askari wake ambao walikuwa wanamkagua kila mtu aliyekutana naye. Mara nyingine walikuwa wananyanyasa watu hao kwa kuwapiga na kuwadhalilisha. Sababu kubwa ilikuwa ni kutembea usiku, na usiku wenyewe ni saa 3 hiyo ikiwa inaenda saa 4 kasoro. Na usiku wenyewe ni saa 3 hiyo iliyokuwa inaenda saa 4 kasoro. Wakati huo huo hapa barabarani ilipobakiwa na RPC mambo yalikuwa kama hivi. RPC aliwashauri kina Baba Mona Lisa waende kupumzika, wakitoa ahadi ya kuwa wao watahakikisha kuwa wanampata Mona Lisa, na wao hawakuwa wabishi, waliondoka kuelekea hotelini wakiwa na matumaini ya kumwona Mona Lisa hivi karibuni. Kila gari waingia askari wawili, kisha tawanyikeni kuwasaka hao washenzi, lakini magari mawili yabaki hapa, alisema RPC Linga, na ikafanyika hivyo huku magari mawili yakibakia pale. Kisona, na imani usiku unahitaji kupumzika, alisema RPC Linga wakati anaingia kwenye gari. Kisona hakujibu kitu zaidi, alimtazama mkuu wa polisi Linga na wenzie Ruvuma, kila mmoja akiondoka na gari lake lenye askari wawili nyuma wenye SMG zao mikononi. Unajua wa jamaa wakimwona wanaweza kumaliza kina Edgar ili kuficha ushahidi, alisema Koplo Katembo huku akiyasindikiza magari yao ya makamanda wa polisi yakitokomea mitaani. Sidhani kama hilo linawezekana kutokea. Kwanza tujue jinsi wawili hawa, alisema Koplo Katembo huku akisindikiza magari ya makamanda wa polisi yakitokomea mtaani. Sidhani kama linaweza kutokea hilo. Kwanza inabidi tujue jinsi hao walivyoonekana usiku huu, na hebu tutafute sehemu ya kupiga simu haraka, alisema Kisona, na hapo akarudi kwenye gari lao wakiondoka pale barabarani na kuelekea kwenye maduka ambayo mida hii mengi yao yalikuwa yanafungwa. Moja kwa moja wakalenga duka moja ambalo kuna bango lililokuwa linaashiria kuwa wanatoa huduma ya simu. Wakaelekea sehemu hii ambayo walimuona mdada mmoja akiwa anafunga mlango wa sehemu ile. Kisona akamsalimia yule dada, kisha baada ya salamu Kisona akaomba kuongea na huyu dada. Eti kuna watu wawili wametupigia simu muda mchache uliopita, vipi walipiga hapa? Aliuliza Kisona yule dada ambaye alionekana kuwa ni mstaarabu, akasema kuwa hakumbuki kuwaona watu hao, ila kuna sehemu nyingine hapo mbele karibu na stendi, jaribuni kuwahi kabla hawajafunga, alisema yule dada. Na hapo akina Kisona wakatoka mbio mbio kuwahi sehemu ile walioelekezwa. Dakika chache baadaye walifika mbele ya sehemu hiyo iliyoonekana wazi kuwa ni sehemu ya kupiga simu. Bahati ilikuwa upande wao, maana walimkuta mhusika wa sehemu ile, japo yeye alikuwa ndio ameshamaliza kufunga ofisi yake tayari kuondoka. Kuna vijana wawili wa kike na wa kiume walitupigia simu sio muda mrefu uliopita, vipi walikuwepo hapa? Aliuliza Kisona mara baada tu ya kumsalimia mtu huyu ambaye alikuwa ni wa kike, ambaye alitulia kidogo akionekana kama anavuta kombokombo fulani. Kisha akawatazama kina Kisona mmoja baada ya mwingine kwa macho ya kujiuliza kuwa hawa watu wanawatafutia nini wale vijana, kwa ajili ya nini? Alafu yule dada akatabasamu kidogo. Waliokuja wawili, kila mmoja alipiga simu ya kwake, lakini walikuja pamoja na kuondoka pamoja, alisema yule dada mhudumu. Na hapo Kisona akamtazama Baba Edgar, wakatazamana na kuitikia kwa vichwa vyao kwamba wanaweza kupata mwanga. Okay, unaweza kutueleza jinsi walivyo? Aliuliza Kisona, na yule mwanamke aliwaeleza jinsi walivyo, na mwisho Kisona akamueleza yule mwanadada kuwa kuna watu wanaweza kuja hapa kuulizia juu ya hawa watu. Kataa kabisa kwamba hujawaona kabisa, na endapo utawaeleza basi ujue kwamba hawatakuacha salama. Na wale vijana wakija tena hapa waambie kwamba kuna ndugu zao wapo hapa wanawatafuta, alisema Kisona, na wao wakaondoka zao. Mbogo, sikia, kwa maelezo ya dada wakina Edgar tumepishana nao na inabidi tuelekee upande wa kule chini tukawasake, alisema Kisona. Na hapa Baba Edgar akakumbuka wale vijana wawili alionusurika kuwagonga kipindi anaegesha gari pembeni ya barabara. Mhudumu wa hoteli ya Serena pale mapokezi alishangaa kumuona binti mrembo akija kuchukua chumba pale hotelini. Upo peke yako? Aliuliza mhudumu wa mapokezi.
Tupo wawili, nipo na mchumba wangu, alijibu Monalisa akilazimika kusema vile, sababu kama asingesema kuwa ni mchumba wake ingetakiwa afiche kuwa wapo wawili, na kikawaida isingewezekana kuwa chumba kimoja na mwanaume ambaye sio mchumba wake. Haya dada, andika kwenye kitabu hiki hapa, chumba chako ni namba 17, alisema yule mhudumu wa vyumba, na Monalisa akaandika kwenye kitabu majina yake halisi kabisa. Nadhani hakujua hatari ya kitendo hicho. Chumba chako kipo usawa korido hili hapa, wewe tazama upande wako wa kushoto, alisema yule dada wakati Monalisa anachukua funguo na kutoka nje akimfuata Edgar ambaye alikuwa amejibanza nje ya jengo la hoteli. Tayari, twende, tumepewa chumba namba 17, alisema Monalisa, kisha wakaongozana kuingia ndani huku Edgar akiwa amejifunika kofia sweta lake jipya. Kipindi hicho walikuwa wanaita OPP. Wawili hawa walitembea taratibu kwenye korido refu la hoteli huku macho yakiwa kwenye namba za milango ya upande wao wa kushoto. 14, 15, 16. Hapo Monalisa alisita kidogo na kutega sikio. Oh, ingiza yote mpenzi. Oh, tamu. Ah. Ilisikia sauti ya malalamiko ya mapenzi kutoka ndani ya chumba nambari 16. Monalisa akamtazama Edgar kwa macho yaliyokosa ujasiri kwa aibu kubwa na mfadhaiko uliomkumba, akatazama chini. Unalinani vizuri yani. Naomba usiondoke haraka. Nitakumisi mpenzi. Ilikuwa ni sauti ya kulalamika kwa mwanamke aliyeonekana kuwa anaingizwa dudu humo ndani. Hata mimi naombea asipatikane mapema, niendelee kufaidi. Sauti ya kiume ilitaka kuwafanya wawili hao wacheke, maana ilisikia kibwegebwege sana. Monalisa alipiga hatua moja na kuibukia chumba nambari 17 ambacho mlango wake ulikuwa wazi. Wakaingia ndani na kufunga, huku kwa mbali wakiendelea kusikia miguno ya mapenzi kutoka chumba nambari 16. Mtaani mambo yalizidi kupamba moto. Kingarame aliendelea kuzunguka na askari wake kila kona ya mji wa Njombe pasipo mafanikio. Ndipo walipoanza kuzungukia kila gesti pale mjini wakikagua kila chumba kuhakikisha wanawapata wakina Edgar. Upande wa pili Kisona timu yake walishuka mpaka upande wa pili wa barabara, yani kule Serena Hoteli, na kuanza kuzunguka mitaani kuwasaka wakina Edgar, huku mara kwa mara wakipishana na polisi waliokuwa wanawasaka wakina Edgar, lakini na wao pia hawakuweza kumpata kijana huyu wala kuona dalili ya uwepo wa vijana hawa. Mzee Mbogo, nadhani itakuwa ni vyema tukawahi chakula kwanza kabla hajafunga. Pengine pale hotelini pia tukiwa karibu na wazee wa Monalisa tunaweza tukapata habari yoyote ile itakayotuwezesha kuwapata wakina Edgar, alishauri Kisona. Mara PC hawa wawili nao walijigawa njia, na mmoja akiingia upande wa kaskazini na mwingine kusini, wakipatro kufuata barabara mpaka walipowakuta askari walioweka road block katika barabara ya kuelekea Makambako na ile ya kuelekea Songea, na kuwakuta wakiendelea kuyakagua magari yote yaliyokuwa yanatoka nje ya mji, na usiku huu magari mengi yalikuwa ni ya mizigo. Tukirudi Serena Hoteli chumba nambari 16, ndio kwanza Erasto aliyekuwa ametoka kumaliza mchezo na sasa alikuwa amelala pembeni ya mhudumu, wote wawili wakiwa watupu kabisa kama walivyotoka matumboni mwa mama zao. Leo nipania kweli yani, mpaka nahisi pumzi nataka kukata, alisema Erasto huku anainuka na kuifuata meza akashika chupa ya pombe. Da, imekwisha, alisema Erasto huku anatikisa chupa. Wala usijali mpenzi wangu, ngoja nikachukue, yani leo hakuna kulala, alisema yule mhudumu huku anainuka kutoka kitandani na kuanza kuvaa nguo zake. Leo hamna kulala mpaka kei yako ivimbe, alisema Erasto, na dada mhudumu akacheka kidogo. Itavimba ya kwako ila sio mimi, alisema dada mhudumu ambaye alishamaliza kuvaa nguo zake. Haya, tutaona nani mshindi, alisema Erasto huku anachukua fedha kutoka kwenye wallet yake na kumkabidhi yule dada ambaye alitoka mara moja kwenda kuchukua vinywaji vingine, akimwacha Erasto amesimama mbele ya meza akiweka pochi yake mezani. Wakati Erasto anaweka pochi yake, mara akakiona kikebe cha pete ambayo inamsubiri mchumba wake mtarajiwa Monalisa. Akakiinua kile kimkebe na kufungua, kisha akaitoa pete nzuri ya dhahabu, akaitazama kwa kuipindua pindua huku akijaribu kujivesha kwenye kidole chake cha mwisho. Yaani mbona siku akipatikana nitamvisha pete alafu nitajitahidi mpaka nimgonge niondoe bikira yake anayojivunia, aliwaza Erasto, ambaye muda huo akasikia kicheko cha mwanamke kutoka chumba cha pili. Akatulia kidogo akisubiri ile sauti ambayo alihisi kuwa ni kama anaifahamu, lakini kile kicheko hakikusikika tena mpaka dada mhudumu aliporudi chumbani. Unajua ndugu zako bado hapo kule ba?
alisema dada mhudumu huku anaweka kinywaji mezani na kuanza kupembua nguo zake. Achana nao, sio tule zetu raha hapa bwana. Hilo ndilo lilikuwa jibu la kijana Erasto. Ni kweli upande wa baa mambo yalikuwa kuliko mwanzo. Mama na baba Mona pamoja na wenzao, yani mama na baba Erasto dereva wao, walikuwa wanaendelea kunywa pombe na safari ilikuwa ni kwa fujo zaidi, ikiwa ni nusu ya furaha kuwa binti yao amepiga simu na yupo hai. Huku mzee Mohamed akiendelea kusubiri pengine makamanda wa polisi watarudi aweze kuongea nao, lakini wakati wanaendelea kusubiri mara wakaona makamanda wa jeshi la ulinzi wakiwa wanaingia pale hotelini. Safari hii hawakupitiliza ndani, ila waliishia pale kwenye ukumbi wa chakula na vinywaji na kukaa katika makundi mawili, yani kwenye meza mbili tofauti. Mama Salma, hebu tupate ushauri kutoka kwa wanajeshi, pengine na wao wanamsaka yule kijana, alisema mzee Mohamed, na wote wakashauriana kuwa wafanye hivyo, pengine itawasaidia kufikisha ujumbe na kuokoa maisha ya kijana ambaye anadhaniwa kuwa ni jambazi. Basi wote watatu wakainuka na kusogelea meza ya kina Kisona na baba Edgar na Katembo. Habari za jioni waheshimiwa, alisalimia mzee Mohamed, na kina Kisona wakageuka na kuwatazama waliowasalimia, wakajikuta wakiachia tabasamu ya ukarimu. Safi tu mheshimiwa, sijui na familia yako, alisema Kisona. Nadhani baada ya kuona muonekano wa mzee Mohamed na familia yake, hata wao wakashangaa, maana sio kitu rahisi kwa jamii kama hii kuikuta sehemu kama hii usiku. Hakika tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha mpaka sasa tupo hai, alisema mzee Mohamed. Karibuni jamani, naona tunasalimia juu juu, alisema Kisona, na familia hii ikavuta viti vya pembeni na kujiunga kwenye meza ya kina Kisona, huku mhudumu akileta vinywaji vyao. Samahani bwana Afande, na pia poleni kwa kazi. Hivyo ndivyo alivyoanza kuongea mzee Mohamed. Turudi ndani ya chumba nambari 17, ndicho chumba alichokuwepo Edgar na Mona Lisa, ambao baada ya kuingia tu ndani ya chumba kile Mona Lisa akatazama kitanda kikubwa kilichotandikwa vizuri kabisa. Sijui aliwaza nini. Hapo hapo aligeuza uso wake na kumtazama Edgar kwa macho ya aibu huku anatabasamu. Edgar naye akatabasamu pasipo kusema kitu, na hapo wakavua mabegi yao na kuyaweka mezani, kisha wakatazamana ni kama walikuwa wanaulizana nani ataanza kuoga na atavuaje nguo. Umeona bana? Haina shida. Twende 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 twende. Mtazamano huo uliishia kwa wawili hawa kutabasamu. Kaanze kuoga, alisema Edgar huku anasogelea dirisha na kufunua pazia kidogo, kisha akachungulia nje kama alikuwa anatazama usalama wao. Unadhani naogopa nitavuaje mbele yako? Alisema Mona Lisa huku akifungua kibegi chake akitazama kama kuna chochote kitakachomfaa kubadilisha pindi akimaliza kuoga. Akaibuka na bahasha ya kaki kisha akamtazama Edgar aliyekuwa amemaliza kuchungulia nje. Macho yao yakagongana, wakaishia kutabasamu, huku Mona Lisa akiweka mezani ile bahasha ya kaki. Usitazame bwana, nitoe nguo yangu, alisema Mona Lisa huku anaingiza tena mkono kwenye begi lake, na safari akaibuka na chupi, akaitazama na kujaribu kuigusisha shavuni, ilikuwa imekauka, akaipeleka puani na kuitoa ghafla. Ni kama alisikia harufu ya uvundo, maana kama mdau unakumbuka chupi ilifuliwa kule kwa wawindaji haramu, na kabla haijakauka akaiweka kwenye begi. Nitavani sana nikitoka kuoga, aliuliza Mona Lisa kwa namna fulani vya kudeka, huku anamgeukia Edgar, na kama vile Edgar alishajua kutoka mapema, maana aliinua taulo kutoka kitandani na kumrushia Mona Lisa ambaye alidaka na kumtumbulia macho Edgar, ambaye alionekana akaa kwenye kitanda na kuanza kufungua kamba za viatu pasipo kusema neno. Mona Lisa ni kama aliingia simanzi kwa muonekano wa Edgar na ule mtindo wa kutokujibu alichosema, zaidi kujilazimisha kutabasamu. Mona Lisa naye akakaa pembeni ya Edgar huku anamtazama kwa macho ya wizi, ni kama alikuwa anatafuta uchokozi. Edgar, naomba univue viatu mwenzio, nashindwa kuinama, alisema Mona Lisa kwa sauti ya kujidekeza, na Edgar bila kuongea kitu akaacha kuvua viatu vyake na kuanza kumfungua Mona Lisa kamba za viatu, huko binti yule ambaye licha ya kusota porini kwa siku kadhaa lakini uzuri wake haukupotea akamtazama Edgar kwa macho fulani hivi kama vile anamtafutia kisa kingine ili amchokoze mpaka aongee, maana alihisi kilichomkwaza ni ile kumwambia kuwa tayari ana mchumba na mchumba mwenyewe ni Erasto. Edgar alimaliza kumfungua Mona Lisa kamba za viatu, kisha Mona Lisa akajiinua kivivu na kuelekea bafuni.
akiwa na taulo lake mkononi ambako aliondoa nguo zake zote na kuanza kuoga. Uzuri wa miji ya Songea na Makambako, Iringa na Mbeya na Songea, hoteli nyingi huwa wanaweka hita kwenye mabomba ya maji ya bafuni, hivyo unaoga maji ya vuguvugu. Huku mitaani msako ulidumu kwa masaa kadhaa bila mafanikio, na ndipo makamanda wakuu walipoona wafanye jambo moja la msingi, wagawe makundi mawili makubwa yatakayopeana zamu ya kuwasaka majambazi. Maana yake kundi moja likapumzike na jingine liendelee na kazi, ili asubuhi kundi lililopumzika liingie kazini, kundi lililokesha liende kupumzika. Lakini ikitokea linahitajika mara moja waingie kazini, maana yake wawe standby. Ikawa hivyo, yakajigawa makundi mawili, Kingalame aking'ania kuwa yeye hakuwa na haja ya kupumzika, ataendelea na kazi, huku akichagua askari yake, yani wale wanaojua mchongo mzima, ili awe nao katika kundi lake. Makamanda wenzake wakaondoka zao kuelekea Serena Hoteli walikofikia, wakayatuma magari matatu kwenda polini kule kwa wakulima kuhamisha watu waliobakia pamoja na vifaa. Nje ya Serena Hoteli, mzee Mohamed na familia yake wakiwa meza moja na wakina Kisona, baba Edgar na Katembo, akaanza kuwaomba msamaha kwa usumbufu na kuwapa pole kwa majukumu. Sijui mnahusika na ile swala la kuwatafuta wa majambazi? Aliuliza mzee Mohamed, na hapo Kisona akatazama kushoto na kulia kama kuna mtu pembeni anawasikiliza. Hakika kila mmoja mahala pale alikuwa bize na kinywaji au chakula. Ndiyo, tunahusika. Vipi, unalota kutusaidia? Labda pengine umewaona? Aliuliza bwana Joseph Kisona. Hapana bwana afande, kwa leo hatujawaona, ila samahani kidogo kama nitakuudhi, nilitaka nijue unahusika vipi katika umsako, maana nitakachokueleza hakika itakuwa ni vigumu kuamini, alisema mzee Mohamed ambaye alionekana kuwa mtu makini sana. Lakini mimi naombi mmoja nikuulize swali moja kidogo tu bwana, sijui nani vile? Aliuliza Kisona. Naitwa bwana Mohamed, alijibu Baba Salma. Okay bwana Mohamed, kwa nini ukatutafuta sisi na sio polisi kuuliza kama tunahusika na msako huu? Hapo mzee Mohamed akamtazama mke wake na kisha mwanae, na wote wakamtazama mzee Mohamed ambaye alirudisha macho yake kwa Kisona. Nilitaka unifikishie ujumbe kwa RPC Iringa, maana naona wanatumia nguvu nyingi kumtafuta mtu ambaye nina uhakika kwamba sio jambazi kama wanavyomtuhumu, alisema mzee Mohamed na kumshtua Kisona, huku baba Edgar na Koplo Katembo akitabasamu, ila walishangazwa na mshtuko wa Kisona ambaye alimtazama mzee Mohamed kisha akawatazama Salma na mama yake. Kwa nini ulishindwa kuongea naye? Maana kuna kipindi alikuwepo hapa hapa na pengine atarudi baadaye, aliuliza Kisona kwa sauti ya tahadhari. Niliomba kuongea naye lakini akasema yupo busy, nitaongea naye baadaye. Hapo Kisona akashusha pumzi nzito. Mzee, una bahati kubwa sana. Siku nyingine unapotaka kufanya kitu kama hiki, tumia simu au usije na familia yako sehemu kama hii, alisema Kisona kwa sauti moja tulivu iliyoonyesha alichokuwa anakiongea alikimaanisha. Lakini nimekuja kutoa taarifa na lengo langu ni kumsaidia kijana. Mimi ninamfahamu na hawezi kuwa jambazi, alisema mzee Mohamed kwa msisitizo huku akimtazama Kisona. Sina maana kwamba ulichokifanya ni kitu kibaya. Hakika ninakupongeza sana, maana unaweza kutusaidia hata sisi ambao ni watu wa karibu na kijana huyo, alisema Kisona, kisha akaanza kumweleza mzee Mohamed jinsi wanavyohusiana na kijana Edgar. Alimweleza kuwa licha kumfahamu kwa siku nyingi kijana huyu, pia baba yake mzazi ni huyu hapa, na hapa tupo kuhakikisha kwamba hakuna baya linalomkuta. Baada ya maneno hayo, Kisona akamwomba mzee Mohamed awaelezee kilichomleta, naye akaanza kuwaelezea kuwa hakika nimeshtuka sana habari kwenye redio kuwa kijana huyu alisafiri na majambazi wenzie kutoka Mbeya kuja Makambako akiungana na mwenzie kutoka Songea. Wakati kijana yule nimemchukua mwenyewe kwenye lango la chuo nilipoenda kumfuata huyu binti yangu hapa. Mzee Mohamed alieleza kila kitu, na chanzo cha kumpa lift Edgar ni kwamba yeye na familia yake ni mashabiki wake wakubwa sana katika mchezo wa mpira wa kikapu. Na shangaa kusikia habari ambazo zinamuingiza kijana huyu kwenye hatari kubwa namna hii, huku ikisisitizwa kwamba anatumia silaha kali kuangamiza polisi, alimaliza mzee Mohamed, na hapo Kisona akawatazama wenzake ni baba Edgar na Katembo. Unajua huyu jamaa alikuwa anauawa mara moja endapo swala lile angewaeleza wale washenzi, alisema Kisona kwa sauti ya msisitizo, kisha akamtazama Mohamed na familia yake ambapo walishaanza kuingiwa na uoga. Mzee, fanya kama hujui, ila tunaomba uendelee kuwepo hapo hotelini maana tunakuhitaji sana, ila narudia, usimwambie mtu hata kwa bahati mbaya. Hakika Mungu wako anakupenda wewe na familia yako, na ndio maana ukapata wazo la kuja kwetu. Na kuahidi nitakulinda kwa nguvu zangu zote na utakaa hapa kwa gharama zetu, alisema Kisona. Na wakati huo wakaona magari ya polisi yanaingia na wakashuka makamanda wa polisi ambao safari Hawakuingia ndani moja kwa moja, ila waliingia sehemu ya vyakula na vinywaji na kukaa kwenye meza zao, na wahudumu wakawakimbilia haraka sana kuwasikiliza, huku baba na mama Monalisa nao walikuwa wanainuka kwenye meza zao na kuwafuata makamanda hawa wa polisi, wakifuatiwa na rafiki zao, yani mzee Misago na mke wake. Hawa jamaa wanaonekana ni professional sana, alisikika RPC Linga akisema hivyo. Yani tumesaka gesti zote hawapo au wameshaondoka kuelekea Songea, alisema RPC Luvuma, na hapo ni kama walipata wazo jipya. Kweli jamani, hebu ipigwe simu Madaba na Songea mjini kwamba iwekwe road block, alisema RPC Ringa, na hapo akainuka OCCID wa Songea na kuelekea mapokezi akihitaji kutumia simu haraka kuwasiliana na Songea kituo cha polisi Madaba. Mchezo mzima waliuona wakina Kisona ambao hawakujua kuwa kuna tatizo litajitokeza dakika chache zijazo. Basi ndani ya chumba nambari 17 jirani kabisa na chumba nambari 16 cha kijana Erasto, Monalisa akiwa ameshamaliza kuoga alitoka bafuni akiwa amejifunga taulo fupi lililoanzia kifuani mpaka katikati ya mapaja, huku mikononi akiwa amekumbatia chupi yake aliyokuwa ameamua kuifua upya. Edgar aliinua macho yake na kumtazama Monalisa kuanzia miguuni mpaka usoni. Hakika sasa Monalisa hakuwa yule wa porini. Sasa alionekana akiwa ameng'aa vyema kabisa, huku hips zake za wastani zikichomoza pembeni na kuinua taulo dogo lililotengeneza V ya chini. Macho yake yakakutana na Monalisa akatabasamu, lakini Edgar hakutabasamu. Aya, nenda kaoge basi, alisema Monalisa akiwa amesimama katikati ya chumba nambari 17. Edgar akainuka taratibu bila kuongea neno lolote na kuanza kujisachi. Cha kwanza kabisa alitoa bastola yake na kuweka kitandani. Cha pili kilikuwa ni kisu, alafu akavua t-shirt kwa Monalisa akiwa bado amesimama akishuhudia kijana huyu anafungua mkanda wa suruali yake na kufuatia na zipu. Monalisa akatoa macho akitarajia kuiona dudu ya Edgar ambayo hata yeye hakujua kwa nini alitamani kuiona. Ni kweli alimuona Edgar anaikamata suruali yake na kuishusha, lakini akabakia na bukta. Lione kwanza, linavaa minguo mingi, alisema Monalisa kimoyomoyo huku anasogea kwenye nguzo ya neti ya mle chumbani na kuanika ile chupi yake, huku akimwona Edgar anaelekea bafu. Edgar aliingia bafuni huku anawaza sana juu ya uchumba wa Erasto na Monalisa. Sasa kama kule porini ningemfanya, si ningekuwa nimetembea na demu wa mtu? Hakika Edgar alikuwa katika wakati mgumu, maana hilo swala lilimuuma sana. Inakuwaje Erasto nifanyie ujinga kama ule alafu mshenza na mkubali tu? Wakati Edgar anawaza hayo, mara akasikia, "Edi, njoo chukue taulo." Ilikuwa ni sauti ya Monalisa kutoka chumbani, na hapo Edgar akarudi hatua moja na kuchungulia mle ndani akitegemea kushuhudia kile alichokiona siku ile kwenye giza. Lakini alimuona Monalisa akiwa amejilaza kitandani huku amejifunika shuka, taulo likiwa pembeni. Bahati nzuri kwake Edgar hakuwa amevua bukta, hivyo akatoka bafuni na kulifuata taulo pale kitandani, huku macho yake yakiutazama mwili wa Monalisa uliojichora ndani ya shuka. Kimya kimya Edgar akalivua taulo na kuelekea bafuni huku Monalisa akimsindikiza kwa macho ya huruma, maana aliamini kuwa hali ya kijana huyu imesababishwa na ulopokaji wake juu ya uchumba wake na Erasto. Yaani Erasto anasababisha Edgar ananunia tena kama zamani alipoenda kunitembelea kwa mama, alalamika Monalisa kimoyomoyo. Wakati huo huo maji yakaanza kumwagika huko bafuni, ikionekana kuwa Edgar alishaanza kuoga, na hapo ni kama Monalisa alikumbuka jambo. Sijui leo atataka kulala, sasa akitaka kulala atalalaje? Na mimi sijavaa nguo. Je, unataka kujua walalaje usiku huu? Lakini kumbuka wakina Kisona wanasema kwamba waliona mchezo mzima wa kwenda kupiga simu mapokezi, lakini hawakujua hatari inayokuja kutokea muda mfupi unaokuja. Ni hatari gani hiyo? Ni nini? Usiwe na wasiwasi kwa sababu hapa ni sehemu ya 9 na inayokuja itakuwa ni sehemu ya 10 ya Bikira Bibi Harusi. Unaanzaje kukosa kwa mfano? Ni ndani ya SmixApp, Simulizi Mix YouTube channel. Basi tunaendelea kuwa pamoja kinoma noma tukiwakilisha kupitia na kutokea katika studio hizi za Simulizi Mix Entertainment zilizopo Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ya 10 kujua nini kilitokea mara hapa.